Tukiwa tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, elimu ya mpiga kura imetolewa katika vijiji vitatu vya wilaya ya Korogwe ili kuhakikisha uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, watu wanajitokeza kwa wingi ili kumchagua kiongozi sahihi atakayeweza kutambua matatizo yao na kuyatatua. Wakitoa maoni yao kwa nyakati tofauti baada ya elimu walioipata kutoka katika shirika la Tree of Hope, baadhi ya wakazi kutoka katika vijiji vitatu vya Kwashemsi, Hale na Makuyuni wamezungumzia namna ambavyo elimu hiyo itawasaidia na wako tayari kujitokeza kwa wingi ili kumchagua kiongozi sahihi.
Kabla hatujapata hii elimu, mwamko nafikiri ilikuwa watu bado hawajaelewa, lakini kupitia elimu hii tuliyoipata leo, na sisi kama wadau wa kijiji hiki tutahakikisha tunakwenda kuipeleka kwa wenzetu, inawafikia kabla hata ya muda wa kampeni, ili kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 27 watu wajitokeze kwa wingi. Na hata hivyo tuna matumaini makubwa kulingana na wagombea ambao tayari wameshapitishwa kwenye vyama vyao.
Kulingana na elimu ambayo tumeipata, ninafikiri uchaguzi huu watu watajitokeza kwa wingi na hatimaye uchaguzi utafanyika. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana kwa kutuletea elimu hii, kwa sababu kipindi cha nyuma inaelekea kabisa elimu ilikuwa ni ndogo, lakini kulingana na elimu ambayo imeletwa kijiji cha Kwashemshi, ninakiri kabisa kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 2024 tutakuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kupiga kura, na tutajitahidi pia kuongeza nguvu pamoja na kupitia mkutano huu.
Nilikuwa naomba kwa miaka mingine tena, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu hivi sasa, tunaomba mapema wakati wale wanajiandikisha, tunaomba mfike ili angalau wapate taarifa mapema, kwa sababu viongozi wengi au wasimamizi wengi ndio wenyewe hao waliokuweka waleka mapingamizi, hajaweka mapingamizi kwa matakwa yao, wamesaidiwa na viongozi wasaidizi, kwa sababu hao tunaowajua hawajui kusoma, kuandika wala kuhesabu. Kwa hiyo tunaomba sasa mwaka unaokuja wa uchaguzi, tunaomba semina hii iwe mapema. Asante sana.
Goodluck Malilo ni mratibu wa mradi kutoka shirika lisilo la kiserikali la Tree of Hope. Amesema matarajio yao ni wale waliopata elimu hiyo watakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi wengine kwa kuhamasisha juu ya umuhimu wa kushiriki uchaguzi unaotarajiwa kufanyika wa serikali za mitaa.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumehitimisha salama zoezi la utoaji wa elimu ya mpiga kura katika vijiji vitatu vya halmashauri ya wilaya ya Korogwe, yani kijiji cha Hale, kijiji cha Kwashemshi na leo tumehitimisha kwenye kijiji cha Makuyuni. Mwitikio ni mzuri kwa kiasi fulani. Matarajio yetu ilikuwa tuwafikie zaidi ya watu 1500, lakini kwa muda ambao tumeweza kufanya uelimishaji huu na mikutano hii ya kutoa elimu tumefikia zaidi ya watu 600 ambao wameipata elimu, lakini pia wamekuwa na muda mzuri wa kuuliza maswali ya ufafanuzi wa mada mbalimbali ambazo zinahusu mpiga kura. Na matarajio yetu, walioipata elimu hii watakwenda kuwa mabalozi wazuri kwa wananchi wengine, kuwahamasisha na kuwaelimisha umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 11 2024, ili kuwapata viongozi sahihi, viongozi bora, viongozi makini ambao watakuwa mstari wa mbele kusukuma gurudumu la maendeleo katika vijiji vyao.
Aidha, Malilo amezitaja sababu zilizowafanya kuchagua vijiji vitatu vya wilaya hiyo ya Korogwe.
Itakumbukwa vijiji vitatu ambavyo tumeendesha elimu ya mpiga kura katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe ni vijiji vya Kwashemshi, Makuyuni pamoja na Hale. Tulivichagua vijiji hivi kupitia mradi wa maendeleo yetu ili kuhamasisha ushiriki wa watu wengi, hususan wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kwenye mchakato wa uchaguzi. Ikumbukwe kwa mujibu wa ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020 ilidhihirika kwamba kulikuwa na mwitikio mdogo sana wa wananchi kwenye uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, na vijiji vya Hale, Kwashemshi pamoja na Makuyuni ndio vilivyokuwa na ushiriki mdogo zaidi ukilinganisha na vijiji vingine. Kwa hiyo ujio wa mradi wa maendeleo yetu kwenye vijiji hivi ulilenga zaidi kuhamasisha ushiriki wa wananchi, hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushiriki kwa wingi katika mchakato mzima wa uchaguzi ili kupata viongozi wao watakaoongoza kwa miaka mingine mitano.
Utoaji wa elimu ya mpiga kura ni sehemu ya shughuli za mradi wa maendeleo yetu unaotekelezwa na shirika la Tree of Hope kwa kushirikiana na shirika la Wajibu Institute of Public Accountability wenye lengo la kuhamasisha ushiriki wa wananchi hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu kwenye mchakato wa uchaguzi. Winifrida Paul, Tanga Television Online.